Leo tuna ibada nzuri sana, ibada ya kuosha miguu. Na wale waliofika asubuhi niliwasomea kitabu cha Kutoka sura yake ni ya 30 mstari wa 17, nikasoma Mithali 3 na 26. Haleluya.
Yes, amina.
Kabla ya kumiliki lazima uondoe kitu kinaitwa hofu.
Yes.
Ili umiliki na kutawala na kusonga mbele. Bwana anaposema mahali popote nyayo za miguu yako zitakapokanyaga nimekupa. Waoga hawawezi, wenye hofu hawawezi, wenye mashaka hawawezi. Wanaenda watu majasiri waliyejua aliyetamka ni Bwana. Haijalishi umri wangu, haijalishi kabila langu, haijalishi elimu yangu. Hofu, mashaka yanamfanya mtu asitawale. Na kuna makundi mawili ya hofu. Kundi la kwanza, hofu ya kumhofu Mungu. Haleluya. Ambayo inakusukuma karibu na Mungu, inakusukuma mambo ya Mungu, inakusukuma kumpenda Mungu, inakusukuma kumwabudu Mungu, inakusukuma kufanya Mungu anayotaka we ufanye.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Lakini pia kuna hofu nyingine ambayo ni ya shetani. Hofu hii inakusukuma kufanya mambo mabaya.
Ndio.
Inakusukuma kumkimbia Mungu aliyesema mahali popote nyayo za miguu yako zitakapokanyaga nimekupa. Sasa shetani anakufanya uwe na hofu.
Ndio mama.
Useme hii haiwezekani, hii ni ya wale wengine, hii sio ya kwangu. Nataka nikwambie mchana wa leo, hiyo ni ya kwako na hiyo inawezekana.
Yes. Leo. Hiyo. Yes.
Jambo la kwanza nataka nishughulikie hofu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Kitabu cha Ayubu sura ya 15 mstari wa 24, Biblia inasema mateso na dhiki hutia hofu. Mateso ya magonjwa, ya madeni, ya kutokufanikiwa, ya kutokuendelea, mateso humtia mtu hofu. Anasema nimeugua miaka 6, siwezi pona tena. Nimeombea makaa jana, siwezi pona tena. Amekata tamaa. Kwa nini? Hofu imeingia ndani yake. Mateso na hofu vinapoingia ndani yako, lengo lake ni kukuondoa kabisa kiroho na kimwili.
Ndio mama.
Haleluya.
Amina.
Sio kila anayekufa ni mpango wa Mungu.
Hey.
Sharasakatamakayebata.
Yes.
Haukupokea roho ya woga iletayo hofu.
Ndio.
Tunaimba Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba. Wewe ni simba, mtoto wa simba ni simba.
Yes. Ndio.
Kuna mambo yanakutia hofu.
Hey.
Leo naondoa hofu ndani ya mtu hapa.
Leo
Naondoa hofu ndani ya mtu hapa.
inatoka.
Hauko peke yako.
Yes.
Wewe tunayekuona, kuna yule wa ndani anayeishi.
Yupo. Hey.
Mtu wa siri ndiyo wewe.
Yes, amina.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Amen. Yes.
Kitabu cha Warumi sura yake ni ya 8 mstari wa 14. Hofu huleta utumwa. Mtu akiwa na hofu anakuwa mtumwa, hana amani ya kweli, ni mtumwa wa hofu, ana mashaka mashaka.
Warumi sura yake ni ya 8 mstari wake ni wa 14. Biblia inasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kuwafanya wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Wote Wabena, Wachaga, Wangoni na wengine wengine wanaoongozwa na Roho wa Bwana, hao ndio wana wa Mungu.
Yes. Amina.
Kinyume chake, asiyeongozwa na Roho wa Bwana huyo sio mwana wa nani? Wa Mungu. Lakini anasema hatukupokea roho ya mashaka, roho ya hofu iletayo utumwa. Ukiwa na hofu, wewe ni mtumwa wa hofu.
Ndio. Yes.
Bibi yangu alikufa kwa TB, na mimi kavi na TB vile, yani naona kavi na kama nakufa, hiyo ni hofu. Mzazi wangu alikufa kwa ugonjwa huu na huu na huu, inawezekana mimi nikaupata, hiyo ni roho ya hofu. Sasa ukisharuhusu hiyo roho, hiyo inakuletea invoice ndani ya moyo wako.
Ndio.
Unashangaa baada ya muda kile kitu kimekupata. Kwa nini? Ulikiumba katika ulimwengu wa roho, ulikubali. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Waliookoka haturithi magonjwa ya babu zetu, ya baba zetu.
Ndio. Yes.
Tumetakaswa kwa damu ya Yesu.
Kristo aliye hai.
Kila magonjwa ya ukoo yanayokutia hofu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu.
Yote leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaachia kwa jina la Yesu.
Tumekombolewa kwa damu takatifu, damu isiyo na hatia.
Ndio. Yes. Damu ya Yesu.
Lakini walokole wanapita kinyonge kinyonge tu. Nasikia kama kiuno kinaniuma. Mama yangu aliwahi vunjika pingili, shangazi yangu aliwahi vunjika pingili. Anapelekewa invoice na shetani. Kataa kwa jina la Yesu.
Nakataa,
Inua mkono wako moja juu, sema nakataa magonjwa ya ukoo, magonjwa ya kurithi.
nakataa kwa jina la Yesu.
Sema nakataa, hayatanipata kwa jina la Yesu.
Nakataa hata nipate kwa jina la Yesu.
Mpe Yesu makofi matamu.
Amina.
Haleluya.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mithali sura ya 3 mstari wake ni wa 25. Biblia inasema usiogope hofu ya ghafla, wala uharibifu wa waovu utakapokufikia, kwa kuwa Bwana atakuwa tumaini lako. Usiogope hofu ya ghafla.
Ghafla.
Umekaa tu kanisani hapa, unaitwa nje na kuomba nje mara moja, unaambiwa mtoto amelazwa ghafla. Aliyokoka anaitanguliza damu ya Yesu Kristo.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sio unaanza, hey, jamani nitieni wazee, nitieni wazee. Unaharibu mpaka na ibada. Usiogope hofu ya ghafla,
Ndiyo mama.
kwa kuwa Mungu ni tumaini lako.
Yes.
Kuna mambo hata ukiwepo yanatokea, lakini Mungu akiwepo hayatatokea.
Ndiyo. Kwa jina.
Mtangulize Mungu unakoenda, mtangulize Yesu mahali popote unapoenda, mtangulize Bwana.
Ndiyo mama.
Haleluya.
Amina.
Wakikupa habari mbaya za kuleta hofu, mtangulize Bwana.
Yesu.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Amina.
Haleluya.
Yes, amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hofu ni kitendo, hofu ni tabia, lakini hofu ni roho ya shetani.
Roho inayotoka kuzimu.
Ndio.
Hofu. Hofu inaondoa ujasiri wa mtu ambaye anaweza fanya vitu fulani asifanye kwa hofu.
Kweli mama.
Anasema mmeitwa kwenye interview. Yaani kwa kweli maswali yale yalikuwa marahisi na yajua, lakini basi tu, yani sijui, nilishikwa na hofu. Yaani shetani alimuingia. Mungu atuhurumie sana.
Yes, Lord.
Haleluya.
Amina.
Nitakurejea makundi kadha wa kadha aina za hofu. Kwanza kuna hofu ya kuanza. Hofu ya kuanza kitu. Hivi nikianza duka nitaweza? Hivi nikifungua saluni nitaweza? Hivi mimi nitaka kuhubiri nitaweza?
Ndio.
Hivi mimi nitaka kufundisha nitaweza? Ana hofu. Akiambiwa njoo ombea sadaka, anasikia moyo pa, nitaongea nini? Hofu ya kuanza.
Ndio.
Una kiwanja, kila ukienda unazunguka tu. Hivi nitaweza kujenga nyumba hapa kweli? Nitaweza kweli mimi? Sidhani. Hofu ya kuanza ni mbaya.
Sana.
Lazima uishinde hiyo hofu.
Kwa jina la Yesu.
Kuna maono yako ndani ya moyo wako. Ukichukua hatua moja, Bwana anachukua hatua mbili zaidi. Lakini wewe una hofu ya kuanza.
Ndio. Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hivi nikinunua gari nitaweza kama mafuta kweli? Kwa biashara hii ndo nitaweza kweli? Hofu ni roho ya shetani. Inapenda ukae hapo hapo, inapenda usiendelee, inapenda usonge mbele. Inua mkono wako moja juu. Sema hofu ya kuanza ninaikataa.
Yes. Hofu ya kwanza naikataa, bali nitayaanza, nitayaweza kwa jina la Yesu.
Yale niliyokusudia nitayaanza, nitayaweza kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Mpe Bwana makofi mazuri.
Amina. Yes.
Haleluya.
Amina.
Asante Yesu. Hofu ni kiwanda cha shetani kinachozalisha watu wanaokupinga katika hayo maono. Bwana asifiwe.
Amen.
Unasema mimi kweli hapa kiwanja hiki napenda je gorofa. Nakwambia wewe unajua gorofa, unajua gharama za gorofa wewe? Mbona unacheza nini? Lakini moyoni huku unataka hivyo, huku moyoni. Nataka nikwambie, anza kwa jina la Yesu.
Hapo.
Anza kidogo kidogo kwa jina la Yesu.
Ndio.
Na mkono wa Bwana utakuwa juu yako kwa jina la Yesu. Na utafika mbali kwa jina la Yesu.
Yes. Amina.
Tunayaweza mambo yote.
Yote.
Aria bata la saka na ya baya.
Yes, mama.
Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
Yote. Yeye. Ndio.
Hatutembei peke yetu, tunaye Mungu mkuu ndani yetu.
Yesu. Aliye hai.
Ukichukua hatua moja, anachukua hatua mbili.
Ndio. Yupo.
Anasema mpingeni shetani naye atawakimbia.
Ndio. Yes.
Mkaribieni Mungu naye atawakaribia.
Yes. Amina.
Mchana wa leo kwa jina la Yesu, roho ya hofu itoke ndani yako.
Leo leo. Inatoka.
Mkaribie Bwana, mkaribie Jehova, mkaribie Bwana, naye atakukaribia, naye atakukaribia, naye atakukaribia.
Yes. Inatoka. Yes. Ndio. Yes. Kwa jina la Yesu.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Amina. Yes.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Ayubu sura ya 3 mstari wa 25, maana jambo hili, Ayubu sura ya 3 mstari wa 25 asema, maana jambo hili nilichalo hunipata, nalo linitialo hofu hunijilia. Aya. Kwa Kiswahili kingine, lile jambo ambalo unaliogopa, ambalo nakutia hofu, ndio ambalo litakupata.
Ndio.
Hebu nikusomee wale vizuri. Ayubu sura ya 3 mstari wa 25 anasema, maana jambo hili nilichalo hunipata, nalo nilitialo hofu hunijia. Kila saa anasema, si mwaka huu utapita, si nitakufa, si nitakufa. Utakufa kweli.
Ndiyo mama.
Hii ndoa imenichosha, hii ndoa imenishinda, hii ndoa basi. Unatamka, unaleta invoice kwenye ndoa yako. Kataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Huyu mtoto ameshindikana, huyu mtoto hafai kabisa. Lile unaloliogopa, lile jambo lile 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 ndani ya moyo wako, lile unaloliogopa ndio utakupata.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Si heri umhofu Mungu basi. Haleluya. Ni bora umhofu Mungu. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Hofu nyingine ni hofu ya mabadiliko. Nimesema hofu ya kuanza, yani kuanza kitu. Hofu ya mabadiliko. Moyo wako haupendi mabadiliko. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Hata simu ulionayo hiyo ni ya mwaka 22 au 23, unaambiwa kuna simu mpya, haupendi mabadiliko. Hii simu hii imetoka nayo mbali sana, hii simu hii inakaa na chaja muda mrefu, haupendi mabadiliko.
Ndiyo.
Hii nyumba yangu hii siwezi hama hapa. Nilianzia ujana hapa, nikaolea hapa, nikazaa hapa, hata nikijenga nyumba nyingine watu watapanga, nakaa hapa. Hiyo ni roho ya hofu, haipendi mabadiliko. Yuko rafiki yangu mmoja alikuwa anajenga nyumba zamani, lakini yeye nyumba zake zote wanakaa wazungu tu.
Yes.
Yeye anakaa chumba kimoja kimoja, National Housing gorofani. Nikamwambia, wewe una shida gani? Pananitosha, natengeneza hela jamani. Anaona akichukua nyumba moja akiishi yeye atafilisika. Hofu ya mabadiliko.
Ndiyo mama.
Anajitesa, anajinyima. Hapana. Mimi nikaishi Masaki, wanaishi kule wazungu. Mimi nakaa huku huku National Housing, chumba kimoja kimesonga songa, vitu havikai. TV ni kitochi. TV yangu hii miaka yote niko nayo hii. Hofu ya mabadiliko. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Na mkono wako juu.
Yes.
Sema kwa jina la Yesu, nakataa hofu ya mabadiliko.
Kwa jina la Yesu. Nakataa hofu ya mabadiliko.
Ya mabadiliko.
Toka niachie. Kwa jina la Yesu.
Toka niachie. Kwa jina la Yesu.
Niachie haraka.
Achia.
Niachie haraka.
Achia haraka.
Niachie haraka. Kwa jina la Yesu.
Achia haraka.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Achia haraka. Kwa jina la
Haleluya.
Amina.
Yesu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna hofu nyingine ya kuthubutu. Hauna uthubutu hapo ulipo. Kusema hiki nakifanya, namtegemea Mungu, atanisaidia, atanitia nguvu, ataniwezesha. Mungu wako umemfanya mdogo kuliko hilo jambo, huwezi kuthubutu. Haleluya.
Amina.
Daudi alimuua Goliath kwa roho ya kuthubutu. Amethubutu.
Ndiyo.
Akaletewa jitu la miraba minne, majeshi yako porini, watu wamelala, watu wana hofu, nchi inatetemeka.
Ndiyo. Ndiyo.
Daudi akasema mimi nitakwenda.
Yes.
Ora seke tamala katama yebetalasa.
Ndiyo.
Akasema mimi nitakwenda. Mimi Daudi, mimi mchunga kondoo, ninathubutu kwenda.
Yes. Ndiyo. Po.
Hakuna ufalme kama hakuna Daudi Goliati.
Asingekuwepo Goliati, Daudi asingekuwa mfalme.
Ndiyo mama.
Daudi akasema nathubutu. Akaambia kijana, unajua mtu unaenda kupigana naye ni mtu ambaye ni mtu wa vita, ana manyota nyota, mzoefu kwenye vita, hajawahi shindwa.
Ndiyo.
Daudi, njoo tukufundishe namna ya kumwendea Goliati. Daudi akaenda, akafika, wakamwambia vaa viatu, wakamwambia chukua na hiki, vaa kofia. Daudi akavaa. Asa, siwezi kwenda na vitu hivi. Bwana asifiwe. Silaha zetu ni katika Mungu. Akasema kiatu cha Sauli hakinitoshi, ni kipana, ni kirefu. Mimi nimezoea makatambuga, nikiwa porini naenda hivi hivi, nimezoea kuwa na mawe, nimezoea kutembea na mawe, nipeni mawe matano ya rabakataramasekata, roho ya kuthubutu. Kila aliyeokoka kuna mambo lazima uyathubutu, lazima uyakabili, lazima uyaendee. Umekata nani? Najua siku moja tu Mungu atafanya. Kuna sehemu ya Mungu, kuna sehemu ya kwako. Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amina.
Walokole, najua Bwana atatengeneza njia, atatengeneza njia kwa ajili yangu. Kafunika shuka, hakuna kitu kama hicho.
Ndiyo mama.
Amka uthubutu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Watu wakamuona Daudi kituko. Hivi kijana anajielewa kweli? Anakabiliana na Goliati. Goliati alivyomwona Daudi ndiye mpinzani wake, akacheka sana. Akamwambia, wewe unanijia mimi Goliati, mimi Goliati nayefahamika kwa vita, nimeshinda watu wengi, unanijia na fumo na upanga.
Ndiyo mama. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Daudi naye hakukaa nyuma. Goliati akatabiri jinsi gani atamua Daudi. Daudi akatabiri jinsi gani atamua Goliati. Shetani akitabiri na wewe unatabiri.
Hapo.
Shetani akitabiri na wewe unatabiri.
Ndio. Yes.
Akisema na wewe unasema.
Ndio.
Anasema hutaweza, sema ninaweza.
Po.
Akisema wewe utakaa, sema ninainuka.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Ninainuka kwa jina la Yesu.
Yes mama.
Tatizo la watu wa Mungu, anasema tu, wamenitamkia, lakini Mungu mwenyewe yupo. Mungu mwenyewe atafanya. We vipi wewe? Tamko hufutwa kwa tamko.
Ndio.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Amina.
Na yale mambo waliyokutamkia ya kwamba wewe utazunguka hapo hapo, leo tunakuosha hiyo miguu.
Kwa jina la Yesu.
Kamba za mauti zinakatika, zinakatika, zinaachia, zinaachia.
Zote zinaachia, zinakatwa kwa jina la Yesu, zinaachia.
Naona ukienda, naona ukienda, naona ukienda, naona ukienda, naona unaenda, wewe unaenda.
Ndio. Yes. Ndio mama. Amina. Tayari, tayari.
Sema kamba za mauti zilinizunguka. Mauti na kamba.
Ndio.
Kamba za mauti zikikuzunguka utaona maruerue. Utaona maruerue uyaelewi. Leo ni leo.
Leo.
Shetani ama zake ama zetu.
Ndio.
Ndio.
Kila kamba ya mauti, mauti kwenye biashara,
Zote zinakatika,
Ndio.
mauti kwenye huduma, mauti katika roho,
zinakatwa. Yesu.
Ndio.
mauti katika mwili, mauti kwa
Ndio.
Zinakatwa kwa jina la
watoto.
Ndio.
Yesu.
Hebu simama kwa miguu yako, simama, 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 simama.
Zinakatwa, zinakatwa
Ya pa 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 pa.
Kila mauti, roho ya mauti,
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
kamba za mauti, kata, kata, kata.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kila kamba za mauti,
Piga, piga, piga.
Haya.
kila kamba za mauti, kwa
Kwa jina la Yesu.
Kata, kata, kata.
jina la Yesu
Zinakatwa
Kamba za mauti
tunazikata,
kwa jina la Yesu.
zikuachie, zikuachie,
tunazikata, tunazikata,
Zinakatwa kwa jina la Yesu.
zikuachie. Kwa jina la Yesu, kwa jina la
tunazikata,
Zinakatwa
Yesu.
tunazikata,
kamba zote
Kata, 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 kata.
tunazikata,
katika kwa
Hizo kamba,
tunazikata,
jina la Yesu.
hizo kamba kwa
tunazikata
Kata, kata,
jina
kwa jina la Yesu,
kata, kata,
la Yesu aliye hai, kwa
kwa jina la Yesu.
kata, kata
jina la Yesu aliye hai.
Kila kamba ya mauti
kwa jina la Yesu.
Ah, kata, kata, kata.
haya katika, haya
Kata, kata
Chachamaa,
katika,
kwa jina la Yesu.
chachamaa, chachamaa,
haya katika,
Kwa jina la
chachamaa.
haya katika,
Yesu.
Hizo kamba za
Kata
haya katika, haya
kichawi, hizo kamba za mauti
katika kwa jina la
katika, haya
zikuachie,
Yesu.
katika, haya
zikatike, zikatike,
Zinakatika, zinakatika.
katika kwa jina la
katika, katika Yesu aliye hai.
Yesu aliye hai. Yes.
Yes.
Yaani wewe ule mtaa uliwatangulia watu wote kuja ule kufika ule mtaa wako, wahamia, palikuwa hata hapajajengwa. Watu wamekuja wamejenga, wana maendeleo huko, wewe uko pale pale.
Ndio.
Mungu hajapanga. Mungu amepanga, bali kuna kamba ambazo leo tunazikata kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hofu nyingine, hofu ya watu. Mtu ana hofu na watu. Amhofu shetani, amhofu Mungu, ana hofu watu.
Ndio mama.
Watu watasemaje? Watu watanionaje? Watu watanichukuliaje? Watu. Wewe acha watu wakuchukulie vile Mungu anakuchukulia.
Yes.
Watu wote hawatakuelewa wewe.
Ndio.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Amina. Yes mama.
Hivi nataka kwa kitu fulani, lakini watu watasemaje? Watu wakisikia nimejenga nyumba ya 4 watasemaje? Ndugu zangu wananiita mimi Freemason. Nikinunua gari nyingine mpya itakuwaje? Watu watasemaje?
Ndio.
Nataka nikuambie mchana wa leo, achana na watu.
Leo. Yes mama.
Watu ni watu.
Ndio.
Watu hawatosheki.
Yes.
Watu hawaridhiki.
Ndio.
Nenda na Bwana.
Yes.
Kristo aliye hai.
Nenda na Bwana.
Yes mama.
Ndio.
Nenda na Bwana.
Ndio mama.
Ndio.
Nenda na Bwana.
Hallelujah.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Amina.
Haleluya.
Amina mama.
Bwana asifiwe.
Yes Lord.
Amen.
Mtu ana mchumba, hivi nikiolewa na huyu watu watasemaje? Watu watasemaje? Lakini nyie mmependana, wewe una hofu ya kuogopa watu. Aya.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kijana unampenda binti, kumwambia unampenda umeshindwa, una hofu.
Ndio.
Atanionaje? Atanielewaje? Je, akikataa itakuwaje?
Hapo.
Je, akiambia watu itakuwaje? Achana na watu. We ni mtoto wa kiume, mwambie ninakupenda.
Ndio. Yes. Ndio.
Mwambie ninakupenda.
Hey, yes, tayari.
Mpe Yesu makofi matamu.
Amina. Yes.
Yaani unamkuta kijana anaona msichana na Mungu kishamwambia, lakini yuko hivi akimwona tu, Bwana asifiwe. Asifiwe sana. Haleluya. Habari za ibada ilikuwa njema njema. Haleluya. Haleluya. Shindwa shetani kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Akitoka hapo anaambia wenzake, nilionana naye kabisa, yeye ni hivi kabisa hivi, lakini nilishindwa, yani nilishindwa kujieleza, nilishindwa. Wao nafikiri hiyo ni sifa hiyo.
Amina.
Hiyo ni hofu.
Yes. Ndio.
Watu wanamtia moyo, bwana wewe jikaze kiume, wewe ni mwanamume, jikaze bwana, umwambie nakupenda wewe mke wangu.
Yes.
Sasa Jumapili ijayo hakika najikaza. Jumapili anapita saluni, anaweka scrub, ananyoa nywele, anaweka na wei hapa, anachomekea vizuri.
Ndio.
Binti akija akimwona tu, haleluya, haleluya, Yesu ni Bwana, haleluya. Ibada ya jana ilikuwa fire, eh?
Ilikuwa fire Mchungaji alihubiri Bwana, mambo yalikuwa moto moto Bwana.
Ndio.
Sema shida yako, sema.
Ndio. Amina.
Hofu. Bwana asifiwe. Hofu. Wakati mwingine watu wanaanguka dhambini kwa hofu.
Wewe ni mama.
Mungu ameniambia tuombe wote. Tuombe wote. Yaani katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho hata haujui unafananaje.
Ndio.
Ulimwengu wa roho niliona tunaomba wote. Niliona tukiomba. Sasa hii jambo ni la kimungu kabisa. Binti hajui, hana wazo kwamba yule mtu anampenda. Kwa hiyo tuanze maombi ya siku 6. Tutaanza na siku ya masaa 12 12. Tutakutana mahali fulani tuombe. Tumuombe Bwana, lazima mambo yatimie. Haleluya. Binti wa siku hizi wana siri Hata aga mchungaji, hata aga mzee wa kanisa.
Ndio.
Kere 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 kere. Naenda kwenye maombi. Yule mtu wa Mungu alisema, ulimwengu wa roho alisema, aliona tukiomba. Naenda kuomba tu wawili. Wewe acha hizo.
Yes, amina.
Acha hizo wewe.
Ndio.
Mwili haujaokolewa, roho ndio inaokolewa.
Yes.
Ndio maana ukifa tunakuzika Kinondoni, roho yako inaenda kwa Baba.
Ndio. Yes.
Mpe Yesu makofi matamu.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Yaani unaona kama uko kiroho sana sana. Tena sikio umeenda ulipaka makeup yako, ukapaka lipstick, ukavaa nguo yako nzuri sana ile, ukaenda mnaanza maombi. Haleluya. Mnaanza kuimba. Haleluya hosana. Haleluya hosana. Haleluya hosana. Haleluya hosana. Haleluya hosana. Haleluya hosana. Unasogeleana hivyo kwenye maombi. Mchungaji, samahani sana kidogo. Yaani hapa ndio chumba cha maombi imefika sasa.
Ndio mama. Ndio. Yes.
Mnaanza. Mkiingia mmekaa mbali mbali, kaa kule mbali kule, kule mbali kule. Yaani mmekaa mbali, mko kiroho wakati mko kiroho. Haleluya hosana. Mchungaji imba. Haleluya hosana.
Ndio.
Haleluya hosana. Haleluya hosana. Haleluya hosana. Haleluya hosana.
Ehe.
Haleluya hosana. Haleluya hosana. Haleluya hosana. Haleluya hosana. Haleluya hosana. Haleluya hosana.
Ndio baba.
Maombi gani haya umeshindwa kwa jina la Yesu?
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Hofu mbaya inaua.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu mnashangaa sasa, mambo yameenda ndivyo sivyo. Hasa mtafanyaje sasa? Mkiamka mwingine upande ule, mwingine kule. Bwana turehemu. Rehema zako ni mpya kila itwapo leo. Bwana umesema dhambi zikiwa nyekundu zitakuwa nyeupe. Ya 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 ya. Wewe hofu.
Ndio. Amina.
Hofu ni roho ya shetani.
Yes. Ndio.
Shetani hapo amewazungusha. Yaani kuna njia kile amewafanyia mtembee siku 40. Mtu kaanza, nimeona ulimwengu wa roho, yani kama kiroho kiroho hivi, anakuzunguka tu, anakuzunguka. Tuende kwenye maombi, umekubali, umeingia kwenye maombi, umeanza maombi, mambo sasa yameharibika sasa. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Hofu ni mbaya.
Sana.
Watu huanguka kwa ajili ya hofu.
Ndio mama.
Mtumishi wa Mungu mkubwa namna hii ameniongelesha, mimi ni nani nikatae? Mtumishi wa Mungu akiongea watu wanaanguka wote, watu wote hupo, mimi nikatae? Wewe kataa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Auolewi na upako, unaolewa na mtu.
Ndio. Yes.
Upande ndo amenielewa kidogo. Nasema hauolewi na upako, unaolewa na mtu.
Ndio mama.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wafilipi sura ya kwanza mstari kuanzia wa 27. Anasema, lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyowapasa injili ya Kristo, ili mkija na kuwaona ninyi au nisipokuwapo, niasikie mambo yenu kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo mmoja, mkishindania imani ya injili, wala hamuogopi adui zenu katika neno lolote. Haleluya.
Yes, amina.
Injili ni ya kushindaniwa. Kitu chenye mashindano mwisho wake kuna anayeshinda na anayeshindwa.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Anasema kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo mmoja, mkishindania imani ya injili, wala hamwogopi adui zenu katika neno lolote.
Yes.
Wakati wa kushindana anasema hamuogopi adui zenu katika neno lolote.
Ndiyo mama.
Anajua woga ukishaingia, mashaka na rafiki yake yuko hapa, wasiwasi viko hapa, umekwisha.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Aliyeokoka hapaswi kuogopa maadui.
Ndio. Yes.
Adui yako wewe ni adui wa Mungu. Kwa hiyo kama umeokolewa, hautakiwi na hofu ya maadui.
Ndiyo mama. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Yes, amina.
Yesu ni mwana wa Mungu, si ndio jamani?
Ndiyo mama.
Amezaliwa kumkomboa mwanadamu, lakini alipokuja walimkataa, walio wake walimkataa. Sisi watu wa kabila mengine huko tukamkubali. Mpaka leo kuna watu wanamkataa. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Woga ni kitu kibaya sana.
Ndiyo.
Kuanzia leo usiogope kitu chochote.
Yes mama.
Muogope Mungu, mtii Mungu na kanuni za Mungu, waheshimu watu wote, utafanikiwa.
Yes.
Pe Yesu makofi mazuri.
Amina. Yes.
Haleluya.
Yes, amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hofu nyingine ni hofu inayokuja kwa kutafakari mambo yaliyopita. Akasema mtumishi wa Mungu toka Mwanza hapa, msiyatafakari mambo ya zamani wala msiyakumbuke.
Ndiyo.
Nawapenda
Amen.
Yes.
na wasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Amen. Niko hapa mama, na kushukuru kwa kibali kusimama mahali hapa.
Amen.
Naipenda Mikocheni, maana ndipo nilipozaliwa.
Amen. Amen.
Amen. Neno la Mungu linasema kwenye ile kitabu cha Isaya 43 kuanzia mstari wa 18 kwamba msiyakumbuke mambo ya zamani wala msiyatafakari mambo yaliyopita.
Amen.
Tazama, nitafanya jambo jipya nalo litachipua kwenye maisha yenu.
Amen. Amen. Amen.
Nitafanya njia hata nyikani na mito ya maji jangwani.
Amen.
Mungu anaenda kufanya jambo jipya mahali hapa.
Amen.
Mungu anaenda kutuinua mahali hapa.
Amen.
Katika Shilo hii Mungu hatakuacha kama ulivyo.
Amen.
Naona mkono wa Bwana kutubariki.
Amen.
Naona mkono wa Bwana kutuatamia.
Amen.
Mama yetu amesema tumepewa nyayo hizi za kumiliki na kutawala nchi ya ndani ya nchi ya Tanzania, tutamiliki na kutawala.
Amen.
Hata nje ya nchi tutamiliki kutawala.
Amen.
Popote utakapoonekana, haupo wewe bali yupo Bwana anayekuonekania.
Amen.
Hauko wewe bali yuko Bwana aliyekushika.
Amen.
Haupo wewe bali yuko nguvu ya Mungu inayotembea na wewe.
Amen.
Usijione mpweke, usikate tamaa. Siku yako ipo, mafanikio yako yapo, kibali chako kipo, ukuu wako upo, ushindi wako upo.
Amen. Amen.
Hauko peke yako, yupo Jehova Jireh.
Amen. Amen. Kuna mtu unakaa, kuna mambo yalikutokea mwaka 1980, ukiyakumbuka tu hofu inakujaa, mashaka yanakujaa, ujasiri unaondoka, unabaki umekaa tu.
Ndiyo.
Ndio mama.
Ibilisi anakuambia wewe unakumbuka? Unampenda Mungu kweli? Mwaka 80 kitu kilikupata. Anakutafakarisha mambo ya zamani yaliyokuumiza, yaliyokushinda, yaliyokuliza. Alafu anaachia roho ya hofu.
Yes.
Basi umekwisha. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Usitafakari mambo ya zamani, tafakari mambo mapya.
Yes. Ndio.
Bwana anasema anafanya jambo jipya.
Ipya.
Bwana asifiwe.
Yes, amina mama.
Kutoka kule kule kwenye mabadiliko. Bwana anaposema anafanya jambo jipya, ina maana kuna mabadiliko. Sasa mwenye hofu hakubali mabadiliko. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Haleluya.
Yes, Lord.
Bwana asifiwe.
Amina. Yes.
Maoni ya watu ni mazuri, lakini kama yanakuletea hofu, mashaka, yakatae.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hofu huharibu upendo. Bwana asifiwe.
Amina.
Na hujiridhisha kwa njia ya mashaka na kukosa uhakika. Yaani penye hofu upendo unaondoka, mashaka yanaingia, yanatawala.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Kama mko ndani ya nyumba, kila mtu anamshuku mwenzake. Mimi sasa hivi sikuelewi, sioni hela, sikuelewi, tayari hofu inaingia. Hofu ikiingia, mke anamchukia mume, mume anamchukia mke, rafiki na rafiki anagombana. Hofu ni mbaya.
Sana.
Hofu haiwezi kuruhusu wewe ukamiliki chochote, hata paka nyumbani hauna.
Ndio.
Hofu. Bwana asifiwe.
Amina.
Na mara nyingi hofu hushambulia watu wazuri.
Yes.
Yaani mtu ana kila kitu lakini hana amani, hana furaha moyoni.
Hapo.
Ana kila kitu.
Kitu.
Ana nyumba nzuri, ana gari nzuri, watoto wazuri, mume mzuri, mke mzuri, lakini ndani hakuna furaha, hakuna amani.
Ndio. Yes.
Amani haipatikani kwa fedha, watu wa Mungu.
Ndio.
Amani ilipatikana Kalvari.
Yes.
Akitaka amani mdada, mkaka, mbaba, ni lazima Bwana wa amani akae ndani ya moyo wake.
Ndio mama. Yes.
Tumeona wengi wenye majumba makubwa wakijirusha. Nasikia amejirusha kwenye nyumba yake mwenyewe, amejirusha ghorofa ya 3.
Yes.
Nini? Iliingia hofu, yakaja mashaka, upendo ukaondoka, akaisikia yuko peke yake, ni kama dunia yote imemkataa, bora nijirushe nife. Walio na Yesu tuna Roho Mtakatifu.
Ndio.
Na Bwana anasema upitapo katika maji mengi, maji hayatakugharikisha.
Yes. Amina.
Upitapo katika moto, mwali wa moto hautakuunguza. Ndio maana mpaka leo wewe upo.
Kweli mama.
Kuna magumu umepitia mengi, lakini mpaka leo upo na unashangaa, ni Bwana amekushika.
Yes. Yes. Amina.
Nasema ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Ndio. Yes mama. Ndio mama.
Jamani, kuna maisha tunapita, kama si Mungu hatuwezi.
Ni kweli.
Hatuwezi.
Yes.
Nyie hapa ni mashahidi. Mimi kama sio Bwana ningelikuwa wapi mimi jamani?
Kweli mama.
Ndio maana namchezea Namuimbia, namuhubiri, namsema maneno, namsema Yesu, namsema ni mwema, ni mwema, ni mwema.
Yes. Ndio mama.
Kama si Bwana mimi ningekuwa wapi? Mimi hapa. Bwana asifiwe.
Amina.
Mtoto akiwa mochwari amelala, binti mkubwa
Mtazamaji wa Ebeneza TV, tuko katika eneo la msiba na hivi tunavyozungumza, mwili wa marehemu Irene Mgeta umewasili hapa nyumbani, na kama unavyoona bado watu wanaendelea kuhakikisha kwamba zoezi zima la kushusha mwili huo katika gari, zoezi hili linaendelea kufanyika kama unavyoona. Anazungumzia watu wa protocol, makamanda hao wamejipanga vizuri, na makamanda wakiwa wanajipanga kuhakikisha kwamba wanashusha mwili katika gari, wanampokea mtumishi wa Mungu ambaye amemaliza kazi yake, dada yetu kipenzi, rafiki yetu, ndugu yetu Irene Mgeta ambaye leo hii tutakwenda kupumzisha katika nyumba yake ya milele, na gari linarudi nyuma ya kuhakikisha kwamba linaweka taratibu mzuri ili kuweza kushusha mwili kupitia hiyo, kama unavyoona hapo gari linarudi nyuma vizuri hapo kabisa, mtazamaji Ebeneza TV kupitia Star Times channel namba 129. Watumishi wa Mungu kama jipanga vizuri vizuri sana na kuhakikisha kwamba zoezi hili linaendelea vizuri kwa uzuri kweli kweli, ama nyumbani kwao dada yetu mpendwa Irene, ambapo linafanyika kama unaona mashika mashada, na tutazama kupitia Ebeneza TV, bado naendelea kutufuatilia na bado naendelea kuona namna gani ambavyo wanajipanga kuhakikisha kwamba zoezi zima hili linaendelea. Na mtumishi wa Mungu unaona ile uwezekano namna gani ambavyo jeneza linaweza likaingia vizuri, na wanaangalia mlango mwingine sasa kuona kwamba mlango mwingine kuona kwamba mwili uweze kuingia ndani hapa nyumbani kwao na Irene ili aweze kutolewa heshima za mwisho na wazazi wake. Na tunaangalia namna njema ambavyo mwili huu unaweza ukaingia kupitia Ebeneza TV. Unafuatilia tukio zima hili hapa kupitia Star Times channel namba 29 kwa ajili ya kutolewa heshima za mwisho, na watumishi wa Mungu mbalimbali wako hapa. Namuona mtumishi wa Mungu Bishop Dastan Maboya, lakini pia namuona mtumishi wa Mungu kutoka pale Dodoma Silvanus Komba, namuona mtumishi wa Mungu Noah Lukumai na mtumishi wa Mungu wengine ambao wako hapa kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanyika. Lakini namuona mama yetu mpendwa Bishop Rose Joseph Mgeta akiwa hapa kuhakikisha kwamba zoezi hili linakwenda vizuri sana, na watumishi wa Mungu wamefika hapo hapo kuhakikisha kwamba mwili huu unatolewa heshima za mwisho ama anaagwa na hapa nyumbani kwao kabisa. Zoezi hili linaendelea kwa uzuri kweli kweli. Sasa hivi ninavyozungumza hapa tayari sasa mtumishi wa Mungu anatoa maelekezo haya, maelekezo maalum, maelekezo muhimu kabisa kwa ajili ya kuaga mwili huu hapa wa ndugu yetu mpendwa wetu Irene Mgeta. Tayari zoezi zima hili linafanyika. Wewe ambao unatazama kupitia Ebeneza TV Star Times channel namba 29, zoezi zima hili linaendelea hapa. Watumishi wa Mungu tayari wako hapa kuhakikisha kwamba zoezi zima hili linaendelea na wakitoa salamu zao za mwisho. Maelekezo maalum yanatolewa hapa na Bishop Dastan Maboya. Uimbaji maalum unaendelea kupitia hapa hapa nyumbani kwa mama wetu mpendwa Bishop Joseph Mgeta, na zoezi zima hili linaendelea hapa kwa uzuri kweli kweli. Wewe ambao unatufuatilia
wa kuolewa amekaa kimya mochwari, baba yuko ICU.
Ndio mama.
Kuna mtu anaweza hilo kweli? Hata mimi siwezi, hata mimi sikuweza, wala sikuweza, ila Yesu alinisaidia.
Yes. Kristo aliye hai.
Uende wapi uache upendo mkubwa namna hii jamani?
Kweli mama.
Ingekuwa ni mtu hajaokoka, angelazwa naye Muhimbili, pressure imepanda, naye angejinyonga, angemsema Mungu vibaya. Mungu, kwa nini? Kwa nini umemchukua binti yangu? Kwa nini mume wangu anaumwa? Kwa nini hukunisaidia? Hayo maswali yanaweza kutoa changa.
Kweli mama. Yes.
Maombi yangu yalikata yote.
Ndio.
Nilikuwa na ombi moja tu: Bwana, kwa kuwa umeruhusu hili, nitie nguvu mtumishi wako.
Yes, amina. Ndio.
Nikiingia kwenye gari nasema, Bwana, kwa kuwa umeruhusu hili, nitie nguvu mtumishi wako.
Yes.
Watu wanasema jasiri wewe. Kuna ujasiri kwenye kifo? Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Kristo aliye hai. Ndiyo mama.
Hata hapo wewe unapopitia hapo, maana Bwana akuumiza hayo, bado Bwana yupo, yupo.
Yupo. Yes.
Mbona umeruhusu hofu kiasi hicho? Umeruhusu hofu. Haulali. Haulali kabisa, haulali. Una hofu. Hofu ya maisha, hofu ya madeni. Wananidai, nitaishije? Mwachie Bwana, atafanya kazi. Bwana atafanya kazi, mwachie Bwana.
Yes, amina mama.
Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu anawe. Oh, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu anawe.
Yesu. Baba.
Mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu anaweza.
Yesu. Anaweza.
Na maisha yamegeuka, mwambie Yesu.
Baba.
Maadui wameinuka, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu anaweza.
Yesu. Amina. Yes.
Nilikuwa natembea hewani, mimi sijui ni mchana, sijui ni usiku, wala sinywi chakula, wala maji sinywi. Yani nipo tu, nipo usiku mbaya, mchana mbaya, yani nipo tu.
Hey.
Lakini Yesu mwamba
Kristo aliye hai.
akanishikilia.
Simba.
Hata wewe atakushikilia.
Hey. Amin.
Hata wewe hata kuacha,
Yes.
hata kusahau. Maisha magumu. Mungu wewe si unaona? Mungu si unaona? Mungu anaona, anaona. Maana alikujua kabla haujazaliwa.
Yes. Ndiyo mama.
Alikufahamu, alikujua. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Vitu vimekusonga, usiruhusu hofu moyoni. Piga magoti chumbani, kwenye mkeka au kwenye sakafu. Funga madirisha, mwite Bwana.
Yes.
Mwambie ni wewe mwenye uweza, na kukimbilia wewe. Oh, ni wewe Bwana, ni wewe mwenye uweza, na kukimbilia. Daktari ameshindwa, ni wewe mwenye uweza, na kukimbilia. Wanadamu wameshindwa, ni wewe mwenye uweza, na kukimbilia. Oh, moyoni mwangu ni wewe mwenye uweza, na kukimbilia. Moyo wangu unasema ni wewe mwenye uweza, na kukimbilia wewe.
Yes, amina mama.
Sisi ni taifa la kinyuklia.
Taifa.
Unapotembea umebeba silaha nzito nzito, lakini haujitambui.
Ndio. Hey.
Na kuombea kwa jina la Yesu, leo ujitambue wewe ni nani.
Leo leo. Yes mama.
Wewe ni askari katika jeshi la Bwana.
Ndio.
Anasema vaeni silaha zote.
Hey.
Ya rabata la seketana yerebeta la nakasakata.
Yes. Taya. Ndio.
Wewe ndio Bwana anapokuangalia anakutegemea.
Yes.
Yani kanisa ni nguvu ya Bwana inayotembea duniani, na kanisa ndio wewe.
Ndio. Hey, amina.
Yes.
Haleluya.
Amina mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Unajua shetani hata kama ukijionyesha mwenye huruma, yeye hana huruma. Yeye ni muuaji, ni muuaji, ni muongo, baba wa uongo.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Haleluya. Unajua silaha kubwa ambayo shetani anaitumia wakati wa siku za mwisho ni kuwaaminisha watu kwamba shetani hayupo.
Ndio.
Yaani silaha kubwa anayeitumia sasa hivi ni kuwaaminisha watu kwamba yeye hayupo. Ndio maana Wakristo wa kanisa la siku za mwisho, wachungaji, tuna kazi kubwa.
Kweli mama.
Shetani amewasahaulisha watu kwamba yupo.
Ndio.
Watu wanataka magari, wanataka majumba, wanataka kazi, wanataka pesa, hawamtaki Kristo.
Ndio.
Wameaminishwa kwamba yeye hayupo. Siku hizi akwambia yupo.
Yupo. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Yes, amina.
Kwa hiyo watu wamesahaulishwa kwamba Yesu yupo na kuna wanaoenda mbinguni na shetani yupo. Kwa hiyo makanisa yamegeuzwa celebration centers.
Ndio mama.
Watu wakifika wacheze, watu wakifika waruke, watu wakifika waimbe, halafu watoke wakiwa wamepokea magari, wamepokea nyumba, wamepokea na hivi na hivi, rohoni hamna kitu. Nataka nikwambie, sasa nimeamka.
Yes.
Lazima watu wajue shetani yupo.
Ndio. Yupo. Ndio.
Kama ana majumba, kama ana magari, na Yesu ana majumba, na Yesu ana magari, ukikaa kwake.
Yes. Ndio.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Amina mama.
Haleluya.
Yes.
Haleluya.
Amina mama.
Uongo mwingine shetani ambao anautumia ni kuwaambia watu Biblia ni kitabu cha historia, ni mambo ya wakati ule, sio ya sasa, na hayamhusu mtu sasa hivi. Huo ni uongo.
Ndio mama.
Yesu anasema ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Ndio mama.
Ina maana mambo aliyoyafanya Yesu sisi tunayaendeleza yale yale jana, leo na hata milele.
Ndio.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Yes, amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Unajua Sodoma na Gomora imerudi kwa kasi kubwa kuliko ilivyokuwa mwanzo.
Yes. Ndio mama.
Shetani akajipenyeza hapo, anaita mambo ya teknolojia, mambo ya kisasa. Lakini ukiangalia kwa jicho lingine ni mambo ya Sodoma na Gomora yamerudi tena.
Ndio mama.
Wengi wetu tumekuwa vijijini, hata mimi nimekuwa kijijini. Tunajua jogoo humpanda mtetea,
Ndio.
mbuzi dume anaenda kwa mbuzi jike.
Ndio mama.
Jamani, wale ni wanyama. Hata mende ana mke.
Ndio.
Lakini wanadamu wameamua kwa makusudi kabisa kushindana na wanyama. Wanyama wameelewa, wanadamu hawaelewi, wanalaaniwa
Ndio mama.
wakijifanya shetani hayupo. Ni kisasa. Unamtaka mtu unayempenda. Kama namtaka dada namchukua, ni moyo unapenda. Kile moyo unapenda.
Niko huru. Wewe
Ndio.
mwili wako sio wa kwako, sio mali yako.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Wewe unasodomaizi watu, unasema ni kisasa. Ole wako, ole wako.
Ole. Ndio mama.
Halafu umekaa kwenye dini, mkubwa wa dini fulani umekaa, watu wamekupa majina makubwa makubwa, lakini mbele ya macho ya Mungu hufai.
Ndio.
Wanyama wameshinda wanadamu.
Ndio.
Si ni huzuni jamani?
Sana.
Inua mkono wako mmoja juu.
Yes.
Sema kwa jina la Yesu, ninakataa
Kwa jina la Yesu. Nakataa
Ninakataa
kila mahubiri ya shetani kwenye dhambi
Kila mahubiri ya shetani
kwenye
na
kwenye dhambi
dhambi na
kuyahalalisha.
hajalishwi.
kuhalalisha.
Nakataa
Nakataa
Nakataa kwa
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
jina la Yesu.
Ninakataa
Nakataa
Ninakataa kwa
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
jina la Yesu.
Hayatanipata kwa jina la Yesu.
Hayatanipata kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Amen.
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 Mpe Yesu makofi mazuri.
Yes, amina.
Hofu inaleta utumwa na hatimaye kifo kabisa, tunakuzika Kinondoni. Hofu, hofu. Kitabu cha Waebrania sura yake ni ya 2 mstari wa 15, Biblia inasema awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Yaani Yesu Kristo awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Unapimwa, vipimo vinaeleza sawa. Jamani, yuko Mungu anayeponya watu. Yuko Mungu anayetenda miujiza.
Yupo.
Hata leo anaponya, yupo.
Yes.
Ondoa hofu, ondoa mashaka.
Ndio.
Hata hili ataweza kweli?
Yes.
Hata hili ataweza kweli? Hata hili ataweza kweli? Usimwekee Mungu mipaka. Zamani tulikuwa tunaimba maisha yangu yote nampa Bwana, maisha yangu yote nampa Bwana, oh, maisha yangu yote nampa Bwana, maisha yangu yote nampa Bwana, oh, ujana wangu wote nampa Bwana, maisha yangu yote nampa Bwana, oh, maisha yangu yote nampa Bwana, maisha yangu yote nampa Bwana. Oh, na uzee wangu wote nampa Bwana Yesu, maisha yangu yote nampa Bwana. Oh, maisha yangu yote nampa Bwana,
Maisha yangu yote nampa Bwana.
Ah, ujana wangu wote nampa Bwana,
Maisha yangu yote nampa Bwana.
Oh, uzima wangu wote nampa Bwana,
Maisha yangu yote nampa Bwana.
Oh, changamoto zote nampa Bwana,
Maisha yangu yote nampa Bwana.
Haleluya.
Ndio.
Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7 inasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Ukiwa na hofu, jambo la kwanza, nguvu ya Mungu inaondoka ndani yako. Upako unaondolewa na hofu. Umefunga tatu kavu sawa, umemtafuta Bwana sawa, lakini hofu ikiingia tu, upako wote unalambwa.
Ndio.
Nasema Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Hakutupa roho ya woga,
Ndio.
bali alitupa roho ya nguvu. Arisakatabakoteliabakataya.
Yes.
Roho ya nguvu.
Ndio.
Nguvu ya Mungu ikiingia ndani yako, hofu inatupwa nje.
Yes.
Unatembea, una changamoto, lakini changamoto zote unamkabidhi Bwana.
Yote.
Maana amesema, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nanyi nitawapumzisha, nitawapa raha nafsini mwenu.
Ndio.
Cast your burden, come to Jesus, for he cares for you. Cast your burden, come to Jesus, for he cares for you. Higher, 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 higher. Lift Jesus higher, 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 higher. Lift Jesus higher. Katika shida zako inua Yesu juu.
Yesu Kristo.
Inua Yesu juu.
Kristo aliye hai.
Mseme Yesu sana.
Yesu.
Mtukuze sana.
Muinue Bwana.
Muimbie sana.
Yeye.
Pigie magoti sana.
Ndio.
Mwambie nakupenda.
Yesu.
Wewe ni rafiki yangu. Wewe unanitunza.
Ndio.
Wewe unanijali.
Ndio. Yesu.
Pokea sifa Bwana.
Ndio.
Kama sio wewe, ningeenda wapi mimi?
Yesu. Ndio.
Ningekuwa wapi Bwana? Asante kwa msalaba.
Ndio.
Asante kwa nguvu ya msalaba.
Ndio.
Inafanya ninatembea pamoja na mambo yote haya Bwana, bado napumua.
Yes. Ndio mama.
Pokea sifa.
Amina. Yes.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Yes, Lord. Ndio mama.
Haleluya.
Yes, amina.
Marko sura ya 5 mstari wa 5. Biblia inasema, na siku zote usiku na mchana alikuwa makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Hii ni habari ya mtu wa nchi ya Gerasi. Siku zote usiku na mchana alikuwa makaburini na milimani. Akapewa roho ya hofu, akapigwa kichaa, alafu akatengwa na watu.
Ndio.
Akapewa masharti aishi makaburini na milimani, asiende supermarket, asiende kwenye send off, asiende kwenye kitchen party, asiende kwenye harusi, akae makaburini na milimani.
Ndio.
Shetani sio ndugu yako wewe.
Yes.
Mchukie shetani.
Ndio.
Hivyo ulivyo wewe, unataka uwe mbali sana, lakini shetani ndiye amekuweka hivyo ulivyo, ni shetani. Mkatae.
Jina la Yesu.
Mtu yule akatiwa hofu, akatiwa kichaa, anakaa makaburini, anakaa milimani, mahali pa upweke ambapo hakuna watu. Aikaa makaburini, huzuni zinamjaa, hofu inamjaa, hana wa kuongea naye, anaona ni matuta tu, watu wako kimya makaburini, hofu inamjaa. Anaenda milimani, hakuna nyumba, hakuna watu, anajikatakata kwa mawe.
Yes.
Kuna watu biashara zenu hapa zimekatwa katwa kwa mawe.
Ndio.
Kuna watu hapa leo mnaishi makaburini hamjui, mnaishi milimani hamjui, na mnajikatakata kwa mawe hamjui.
Ndio mama. Ndio mama.
Bwana asifiwe. Shetani akitaka kuingizia hofu anakutenga na watu kwanza.
Yes.
Huyu hapa hafai, huyu hapa hafai, huyu hapa hafai. Unakuwa peke yako peke yako. Ogopa kuwa peke yako.
Yes.
Heri wawili kuliko mmoja.
Ndio.
Uko peke yako peke yako. Sitaki watu. Hapana. Lazima uwe na mtu kwenye maisha, lazima uwe na mtu. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Anakaa milimani tu, anapiga kelele, analia, akitembea makaburi, akitembea milima, anapiga makelele, analia tu. Kuna watu hapa mnapiga makelele kwenye vitanda vyenu, kwenye vyumba vyenu,
Yes.
mnajikatakata kwa mawe. Kwa nini? Hofu. Hofu ni roho mbaya.
Sana.
Wengine unamkufuru Mungu. Kama kuna Mungu mimi siangeniponya jamani. Yaani Mungu kabisa anajua mwaka wa 7 huu naumwa. Kama yupo siangeniponya. Mungu yupo na anakuona, na hata hapo ulipo ni neema yake tu.
Yupo. Yes, amina.
Haleluya.
Yes.
Mtu huyu akajikata kwa mawe. Kwa hiyo mapepo yanaweza kufanya ufanye mambo ambayo hata wewe huyataki kuyafanya.
Yes.
Mapepo kama hauko vizuri na Kristo yana uwezo wa kukufanya ufanye mambo ambayo hata wewe moyo wako hautaki.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nani anapenda kujikata kwa mawe? Nani anapenda kukaa makaburini? Nani? Lakini yule kuna nguvu ilimsukuma aishi makaburini, afanye vituko, vitu ambavyo si vya kawaida, mwanadamu si vya kawaida. Hata hawa watu ambao wanaoana kwa jinsia moja sio wao, ni mapepo yamewaingia, wanafanya mambo hata wao wakati mwingine hawataki,
Ndio. Ndio mama.
lakini kuna nguvu inamsukuma, anashukia, inakuwa tabia, anazoea. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Haleluya.
Amen.
Marko 5:3 anasema makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu minyororo, akaikatakata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Mtu huyu katika nchi ya Gerasi, hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda.
Yes.
Walifunga minyororo, anakata. Wakifunga pingu, anakata. Wakimshika, hamwezi.
Ndio.
Nini? Kuna kitu kilikuwa kinaishi ndani yake chenye nguvu kuliko hao watu. Sijui utanielewa hii, na kuomba Mungu unielewe.
Yes.
Yule Mgerasi alikuwa na nguvu ndani yake iliyokuwa inawashinda watu wote. Anakata pingu, anakata kamba. Na wewe una nguvu ndani yako ya kiungu ambayo haiwezi kushindanishwa na nguvu yoyote.
Yes. Ndio. Amina.
Hawajanielewa.
Yes.
Hawajanielewa. Bwana asifiwe.
Amina.
Kama mtu anafungwa kamba, anafungwa pingu, anakata, hakuna mtu kumsogelea, ana nguvu ya ziada, amewezeshwa na nguvu nyingine.
Ndio.
Ndio.
Na wewe kama unalogwa, kama wanakuchawia, wale wanga wanashindwa huko waliko, wanasema yule ni mwanga kuliko sisi. Manake una nguvu wezeshi ya Kristo ndani yako.
Ndio. Yes. Ndio mama.
Akatokea mwamba, rasakatabaka, mwamba imara.
Hey. Mwamba. Yesu
Alipotokea tu yule Mgerasi akapiga mbio, akapiga mbio, akapiga kelele, akasujudu.
Kristo. Hey. Ndio. Yes. Ndio.
Arisakatamakareba kayanaka.
Tayari.
Wowote waliokuchawia biashara yako, waliokuangia watoto wako, waliokufanya hudumae, na kuambia watasujudu, watakusujudia, watasema kweli Yesu ni Mungu.
Wote. Leo. Yes. Yes, mama. Amina. Hey, tayari.
Watasema Yesu ni Mungu.
Amina.
Walijaribu kufunga duka yako mara 7, imeshindikana.
Hey.
Walitaka nyumba yako iungue moto, imeshindikana.
Ndio.
Walitaka ufukuzwe kazi, imeshindikana.
Ndio mama.
Walitaka ufe, imeshindikana.
Ndio.
Lazima waje waseme Yesu ni Bwana.
Yes, mama.
Waseme Yesu ni Mungu.
Hey.
Waseme Yesu ni Bwana.
Ndio.
Waseme Yesu ni Mungu.
Waseme
Nasema wameshindwa.
kwa jina la uweza la Yesu aliye hai.
Hey.
Yes.
Mgerasi alikuwa mbabe kwa watu. Watu akifika tu hawamsogelei, maana ana nguvu ya ajabu.
Hey. Ndio. Yes.
Anakatakata kamba, anakatakata pingu.
Hey. Ndio.
Lakini akaingia mtu mmoja, jina lake ni Yesu Kristo.
Hey. Kristo aliye hai.
Arasa ya makatelebe sakata makaya.
Ndio.
Alipoonekana tu katika makaburi yale, katika milima ile, uwepo wake ulipoonekana tu, Mgerasi akakimbia mwenyewe, akajisalimisha mwenyewe, akasema tuna nini na wewe Yesu, mwana wa Mungu uliye juu, usitutese.
Yes. Hey. Ndio mama. Yes. Hey. Tayari. Hapo. Hey. Ndio. Kristo. Ndio.
Nasema wowote wanaokutesa, wowote wanaokuangia, umefukuzwa kazi, nasema kwa jina la Yesu watakusujudia, watakuomba msamaha.
Wote. Wote. Leo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu aliye hai. Amina. Yes, mama.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Umeokolewa na mwamba, tembea kimwamba mwamba.
Hey. Ndio. Yes.
Wiki hii kuna mtu mmoja mchawi mtaani kwetu, watu wanamuogopa ogopa. Akanifanyia vituko vituko miezi iliyopita. Mzee siku moja akamuita, akamuonya. Yeye anafanya uchokozi wa wazi wazi kabisa. Tukamuita tukamuonya, baba mbona kuna mmoja ambaye tukasema basi sitarudia, samahani sana jamani, na waombeni sitarudia. Tukasema sawa. Juzi akaona, unajua mara nyingi watu hawashindi nyumbani, akaona kuna ukimya fulani pale nyumbani, akaja akafika nje kwenye fence, kwenye garden, akakaa chini. Alikuwa ana Malta anakunywa. Mimi nikatokea, babu, haya leo tena nini? Mimi napumzika tu. Yaani mmepumzika, wewe unapumzikia hapa, ondoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Mchawi usimbembeleze, unampa amri.
Hey.
Nikamwambia ondoka.
Ndio.
Ukaona tu ghafla tu.
Yes. Hey.
Bwana asifiwe.
Amina.
Shetani usimbembeleze. Yeye anayokufanyia ni makubwa, ungefunuliwa ni makubwa.
Ndio.
Ni rehema za Bwana hatuangamii.
Yes. Ndio mama.
Ni rehema za Bwana hatuangamii. Lakini ungefunuliwa ulimwengu wa roho ukaona vita ni kali, lakini Yesu yupo.
Yupo.
Mgerasi akaomba, mapepo yakaomba kwa Yesu, usitutoe nje ya nchi hii. Yaani yuko mapepo kuna mahali yanamiliki, alafu yanatawala, alafu yanapenda kukaa hapo. Yesu, usitutoe kwenye hii nchi, usitutoe. Turuhusu basi tukaingie kwenye nguruwe. Yesu akawaruhusu kaenda kwa nguruwe. Nguruwe wote Wakaingia baharini wakafa. Mapepo yanaua.
Ndio. Yes.
Na shetani hataki Wakristo wajue kwamba yeye yupo. Nakwambia shetani yupo.
Yupo.
Wachawi wapo, wanga wapo, na mwamba yupo.
Ndio. Wapo. Kristo aliye hai.
Tukiwa ndani ya mwamba, hata ukiloga hatulogeki.
Ndio.
Ukitamka maneno, ipo damu ya Yesu inafuta, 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 inaharibu,
Kwa jina la Yesu. Yote. Ndio. Hey.
Ndio.
inafuta, inaharibu.
Ndio.
Ndio.
Unashangaa mtu anaenda tu.
Hey.
Sasa huyu mtu ni kabila gani huyu jamani huyu? Tumeshafanya yote yote, mbona tumeshindwa?
Yes.
Yuko ndani ya mwamba. Yuko na Bwana wa vita.
Ndio.
Bwana wa vita kwa kataa. Yaani leo ni maombi yangu na nimekuombea ukatae roho ya hofu.
Yes. Leo.
Ukioshwa miguu hapa ukamiliki ukatawale.
Kwa jina la Yesu. Yes.
Aikwambia mtu nani amekuruhusu kufanya hivi? Sema Bwana kaniruhusu.
Ndio.
Nina kibali cha Bwana.
Yes.
Yesu kaniruhusu. Bwana asifiwe.
Ndio mama.
Haleluya. Oh, ni Bwana wa vita, ni Bwana wa vita, Yesu Bwana wa vita, ni Bwana, oh Yesu ndiye Bwana wa vita, ni Bwana, oh ndiye ni Bwana wa vita.
Ni Bwana wa vita, ni Bwana wa vita,
Ni Bwana wa Yesu ni Bwana wa vita, ni Bwana wa Yesu ndiye ni Bwana wa vita, ni Bwana wa Bwana Yesu ndiye ni Bwana wa vita, wa vita, ni Bwana wa Bwana Yesu ndiye ni Bwana wa vita, wa vita, ni Bwana wa Oh Yesu ndiye ni Bwana wa vita, wa vita, ni Bwana wa Bwana Yesu ndiye ni Bwana wa vita, wa vita, ni Bwana wa anaokoa, ni Bwana wa vita, haleluya, ni Bwana wa vita.
Vita si vyako, ni Bwana wa vita. Oh, Yesu ndiye oh,
Yes. Ndio.
Gerasi alikuwa na nguvu nyingi. Biblia inasema hakuna mtu aliyeweza kumshika wala kumfunga tena. Lakini Yesu hakumgusa.
Yes.
Alipohisi uwepo wa Yesu mahali pale, alikimbia akaenda kujisalimisha. Mchana wa leo kuna vitu vimekufunga miguu.
Yes.
Unaishi makaburini. Hata pesa yako hauoni tena. Hata tukikupa milioni 1 si biashara, utatuletea tu madeni. Hata tukupe 500,000 sasa hivi, milioni 2, utarejesha madeni. Kuna vitu vimekufunga.
Ndio mama.
Lakini leo Bwana anakufungua.
Leo. Leo.
Waliyekufanyia ubaya wowote katika ulimwengu wa roho
Wote.
Ndio.
Yes.
wanaanza kutetemeka.
Kabakati.
Leo. Yes.
Matamko yao, viapo vyao vyote walivyoapa kwa damu.
Yote. Yote. Ndio.
Tuna damu ya mwana kondoo mchana wa leo,
Yesu Kristo.
tunavifuta kwa jina la Yesu.
Ndio.
Hakuna hata moja litasimama tena.
Ndio.
Yes.
Leo ni mwisho wa kilio chako.
Leo, leo.
Leo ni mwisho wa machozi yako.
So.
Bwana ameona kilio chako. Umezunguka mlima huo, imetosha.
Yes.
Umehangaika, imetosha.
Yesu ameingilia kati, Bwana wa vita.
Leo.
Muangalie yeye.
Yes.
Akili yako yote weka kwa Yesu.
Ndio mama.
Moyo wako wote weka kwa Yesu.
Yes.
Mtumaini yeye. Muamini yeye.
Yeah.
Amesema huwapa nguvu wazimiao,
Ndio mama.
humuongezea uwezo yeye asiyekuwa na nguvu.
Yes.
Mtu wa Mungu, ni wapi umezimia? Ni wapi huna nguvu? Badilishana nguvu zako na nguvu za Bwana mchana wa leo.
Yes.
Uondoke na ushindi mkubwa Uondoke na neema kubwa.
Leo. Ndio mama.
Uondoke na kibali kikubwa.
Yes.
Anayekujua asema hivi ni huyu au siye? Mwambie ni Bwana, ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana.
Bwana.
Kuna mwingine kama ukimuita ni Bwana, ukimtaja ni Bwana, ukimsema ni Bwana. Kuna mwingine kama moyoni ni Bwana, nyumbani ni Bwana, ofisini ni Bwana, Bwana
Kama wewe.
Bwana, Bwana, Bwana
Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Bwana Maisha yangu ni Bwana, tembea yangu ni Bwana, kula yangu ni Bwana, vaa yangu ni Bwana, moyoni Bwana, Bwana.
Ni Bwana, ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Bwana, ni Bwana, ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Yes.
Haleluya.
Amina.